Inua mikono juu kwa Yesu jamani.
Yohana nakwanga speed. Sema amen. Nipatie tu masikio kwa dakika chache, maana maandiko haya ni Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kiume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilia kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia wala kukitazama, nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilia kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Bwana abariki maandiko. Tuombe. Asante Bwana wa majeshi kwa neema na rehema ambayo umenipa Bwana. Nisimame kwa sababu ya neno lako Jehova Shama, itumie kama chombo kwa dakika hizi chache, mtu apokee neno lipate kumjenga kumuinua.
Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Asante kwa ajili ya kibali na neema. Fungua mioyo na masikio ya wana wako ndani ya mji wa Shibale injili itangazwe.
Asante Bwana. Ndio Yesu. E Bwana.
Asante, wewe ni Mungu mkuu.
Asante Yesu.
Yote mapepo tangulia funga, ujanja wa shetani mbinu zake roho tangulia funga.
Funga kwa jina la Yesu.
Asante, wewe ni Mungu mkuu.
Funga kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe Jehova na kuinuliwa.
Ndio Yesu. E Bwana.
Simama nami Baba yangu, kwa jina la Yesu nami nakuomba.
Yesu. Amen.
Inua mkono wako mahali ulipo. Sema tu Yesu ni Bwana. Sema tu Yesu ni Bwana. Nataka nitumie dakika chache sana, na nataka uweze kuona utukufu wa Bwana. Sema amen. Haijalishi situation imekaa namna gani, haijalishi vyombo vinasumbua, lakini injili tutahubiri kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko ambayo tumesoma inaongelea habari ya Yohana. Hii ni ufunuo wa maana ambayo Yohana akiwa kwenye kisima cha Patmo, Yesu aliongea naye kwa ajili ya makanisa. Sema amen. Bible inasema aliona kitabu imefunguliwa na ilikuwa imeandikwa nyuma na ndani. Sema amen. Na hiyo kitabu ilikuwa imeandikwa na imepigwa muhuri. Ndiposa Yohana alipoona, maandiko inasema ya kwamba akalia akasema ya kwamba ni nani atakaye kifungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake? Bible inasema hata hakukuwa na mtu aliyestahili kufungua, hata mbinguni hakukuonekana mtu, hata juu ya nchi, hata chini ya nchi. Malaika akatokea akahubiri, yeye akalia sana ndani ya moyo wake, maana hakuna aliyekuwa na uwezo wa kufungua kitabu na kuvunja mihuri zake. Sema amen. Wakati Yohana alikuwa analia, Bible inasema sauti ikatoka mbinguni, malaika akashuka akamwambia, hey, Yohana usilie, kuna mmoja tu atafungua, hata kama imefungwa na wachawi. Kuna mmoja anaitwa Simba wa Yuda, yeye anaenda kukifungua. Kuna mmoja anaitwa Simba wa Yuda.
Amen.
Akaambia Yohana usilie, Simba wa Yuda amekuja, anaenda kufungua kitabu.
Amen.
Kuna watu wameandikwa ndani ya kitabu ya kwamba wasiendelee, ya kwamba wasibarikiwe.
Amen. Yes. Yes.
Nataka nikwambie leo hii, Simba wa Yuda anaitwa Yesu atafungua kitabu, atafunja mihuri za wapepo, atafunja mihuri za wachawi, atafunja mihuri za ukoo.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Nasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako injili tutaihubiri.
Injili lazima tuhubiri.
Pigia Yesu makofi.
Tupende. Yes.
Bible imesema kitabu kilikuwa kimeandikwa, kimeandikwa majina ya watu, kimeandikwa mbele na nyuma, ya kwamba huyu hatawahi barikiwa, ya kwamba huyu hatawahi soma, ya kwamba huyu hatawahi inuliwa.
Yes.
Bible inasema Yohana alilia, lakini sauti ikamwambia, Yohana usilie, niko hapa kuleta habari njema. Wewe mama ambaye unalia, Yesu anasema usilie.
Yes.
Wewe mzee ambaye unalia, Yesu anasema usilie. Yeye analeta habari njema. Haijalishi umefungwa na wachawi, haijalishi umefungwa na mapepo, haijalishi umefungwa na ukoo. Yesu aliye Simba wa Yuda analeta habari njema. Wewe unaenda kufunguliwa hiyo mihuri ya wachawi. Kuna watu ambao kwa raba stambu wamewekwa na wachawi ya kwamba
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Nilikwambia injili nitaihubiri. Shetani apende asipende, lazima injili itahubiriwa. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kuna watu waliwekwa ndani ya kitabu, wakawekwa muhuri na nyoka, nyoka ikalalia baraka zao, nyoka ikalalia ndoa zao. Ndio maana unaona watu wanalia kwenye ndoa, watu wanalia, lakini Yesu amekuja, anavunja mihuri rubber stamp uliowekewa ya kwamba utapita hapa leo, utapita, ya kwamba utaendelea leo, utaendelea. Natangaza utaendelea, natangaza utabarikiwa, natangaza utainuliwa, natangaza kazi itaenda. Tumekuja mji wa Shibale, tunavunja mihuri za mapepo zilizofunga watu, tunavunja mihuri za wachawi.
Amen. Yes. Yes.
Hata kama uliwekewa rubber stamp ya kwamba wewe usiendelee, nataka nikwambie utaendelea.
Kwa jina. Yes. Hallelujah.
Maana Yesu anasema wewe usilie, Simba aliyo kabila ya Yuda, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mwenye mamlaka, yeye anavunja mihuri.
Yes.
Watu walipozaliwa waliwekwa mihuri, wakaitwa shida, wakaitwa tabu.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Maisha yao ni shida, maisha yao ni tabu. Hiyo muhuri inavunjwa kwa jina la Yesu, inavunjwa. Unapewa jina mpya, unapewa jina la baraka, unapewa jina la kuinuliwa, unapewa jina la maendeleo. Maana ni Simba ya Yuda. Ambia mwenzako usilie.
Usilie. Woo.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kuna mtu amezaliwa akitembea, wameandika nyuma huku, huyu atakufa akiwa maskini.
Yes. Yes. Yes.
Akitembea mbele, wameandika atakufa akiwa maskini.
Yes. Yes.
Ndio maana watu wanang'ang'ana, wanaanza biashara vinaanguka.
Yes.
Kumbe alienda kwa mganga, mganga akafungwa yeye. Mtu alienda kwa mganga akasema, nifungie huyo Mary, hata akifanya kazi asifanikiwe.
Yes.
Tumekuja kufungua Mary wa Shibale, tumekuja kufungua wewe. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Ah, nina habari njema, hata kama alikufungia mtoni, hiyo muhuri tunaivunja. Muhuri ya mapepo tunaivunja. Muhuri ya wachawi tunaivunja. Muhuri ya kuendelea tunaivunja. Maisha yako yanabadilika, maisha yako inainuliwa, maisha yako inasonga. Yeye ni Simba ya Yuda, yeye ni moto ule. Anaposhuka mapepo inachomeka, majini ya Shibale inachomeka, mafrimasoni inachomeka, wachawi wanachomeka.
Kachenja mwenyewe.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Neema hii ni kubwa.
Amen.
Ambia mwenzako neema imefunguka.
Neema imefunguka.
Ambia mwenzako neema imefunguka.
Neema imefunguka.
Ambia mwenzako neema imefunguka.
Imefunguka.
Ah, mwambie neema imefunguka. Mtu wa Shibale, neema imefunguka. Neema ya watu kufunguliwa. Neema ya watu kubarikiwa. Neema ya wagonjwa kupona. Ah, watu wamefungwa na magonjwa, wamewekwa rubber stamp ndani ya boma.
Anasema usilie.
Yes.
Yohana alikuwa analia alipoangalia watu wamefungwa na kuona hakuna atakayewafungua.
Yes.
Alipoangalia watu wanateseka na kuona hakuna atakayewagusa. Alipoona watu wana shida kwenye ndoa, watu wana shida katika biashara, watu wana shida. Yohana akalia akasema, watu wa Mungu wanaangamia. Sauti ikatoka, malaika akatumwa, mjumbe akatumwa, akaambia Yohana, Yohana usilie, Simba wa Yuda amekuja. Yohana usilie. Yohana hapa analia kwa ajili ya maisha, analia kwa ajili ya magonjwa, analia kwa ajili ya vita, analia kwa ajili ya mapepo, analia kwa ajili ya kansa, analia kwa ajili ya wachawi. Mjumbe amekuja, malaika amekuja, anasema Yohana usilie, mama usilie, mzee usilie, kijana usilie, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Baba amekuja, Yesu amekuja.
Jesus.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Kila mihuri iliyo juu ya mtu, natangaza hiyo mihuri inavunjwa.
Yes. Yes.
Mihuri ya kutoendelea inavunjwa kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Mihuri uliyowekewa na ukoo wako inavunjwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mihuri uliyowekewa na mapepo inavunjwa kwa jina la Yesu. Mihuri uliyowekewa na wachawi inavunjwa kwa jina la Yesu. Haijalishi wamefunga ndoa yako, hiyo mihuri inavunjwa. Mungu atakusongea, Mungu atakupenda, maana mihuri itavunjwa. Kuna watu wakioleka ndoa zinaharibika kwa sababu waliwekewa mihuri ya kwamba hata ukioleka hautawahi kaa kwenye ndoa. Ninakuletea habari njema kwa jina la Yesu wa Nazareti, utakaa kwenye ndoa na wewe utabarikiwa.
Jesus.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yangu usilie, wewe mzee usilie.
Yes. Amen.
Malaika anahubiri, alitokea akahubiri, akaambia Yohana usilie, aliye wa kabila ya Yuda, jina lake ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Yeye alikufa akafufuka. Bible inasema alipofufuka miamba ilipasuka, miamba ya Shibale inapasuka, miamba ya mapepo inapasuka, miamba ya wachawi inapasuka, miamba ya magonjwa inapasuka, miamba ya kansa inapasuka, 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 inapasuka. Sema Yesu, sema Yesu, sema tena Yesu. Haleluya, haleluya. Tumekataa kuishi maisha ya ufungwa, tumekataa kuishi maisha ya ufungwa. Leo lazima watu wafunguliwe. Rubber stamp zinaondolewa, rubber stamp za kutofanikiwa zinaondolewa. Watoto wetu wanasoma, mtu anakuambia wacha asome tu, atafanana yule ambaye hajasoma. Mwenye amesoma hawezi fanana na yule ambaye hajasoma. Sema amen.
Amen.
Nataka nitangazie, mtu amesoma hawezi fanana na yule ambaye hajasoma. Hata kama wewe unasema hivyo kwa sababu umempeleka kwa mchawi pale Nzoia, roho anaenda anatoa hiyo uchawi, masomo inaendelea. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Kuna watu wameweka wengine kwa mburukenge, ndio unaona mtu anachomeka mwili kila wakati, maana mburukenge inazungukanga juu ya vitu vyake.
Yes.
Tumekuja kusema leo hii mburukenge itachinjwa, mburukenge itachomeka, hiyo nyoka itachomeka, hiyo majini itachomeka, hiyo uganga itachomeka.
Usilie mzee, usilie, watu wa Shibale msilie. Yesu amekuja, ameona mateso yenu, ameona gereza uliokuwekwa, ameona jela uliowekwa. Yesu anaita tu, njoo mwana wangu. Ukisoma ile maandiko, wakati malaika aliposhuka, Yesu mwenyewe akashuka. Bible ikasema ilikuwa mihuri saba, akaanza kufungua moja, akaenda kwa muhuri ya wachawi akavunja, akaenda kwa mihuri ya ukoo akavunja, akaenda kwa mihuri ya mapepo akavunja, akaenda kwa mihuri ya magonjwa akavunja. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haikuwa muhuri moja. Ambia mwenzako haikuwa muhuri moja, ilikuwa mihuri saba. Unaweza fungwa na vifungo zaidi ya moja. Unaweza fungwa na mchawi, unaweza fungwa na magonjwa, unaweza fungwa na Freemason, unaweza fungwa na mapepo, unaweza fungwa na mganga, unaweza fungwa na damu ya ukoo. Yesu akakuja akasema hii kitabu itafunguliwa.
Yes. Amen.
Nataka nione hii kitabu imebeba majina ya wakina nani. Yesu akafungua kitabu, akaangalia, akaona watoto wa Mungu wameandikwa ndani ya kwamba wasibarikiwe, ya kwamba wasiinuliwe, ya kwamba wasijazwe, ya kwamba wasisome. Yesu akaanza kuangalia, akaangalia muhuri wa kwanza, akapata ni ya mchawi, akavunja. Tunasema mihuri ya wachawi tunavunja. Sema tunavunja. Sema tunavunja. Akaenda kwa muhuri ya pili, akapata ni muhuri iliyofungwa na ukoo. Kuna ukoo ilifunga mtu. Wewe ukwege tu mkunywaji wa pombe, wewe ukunywege tu msharati, usiwahi endelea, usiwahi ona mbele. Hiyo muhuri Yesu akavunja. Sema amen. Akaenda kwa muhuri ya tatu, hiyo ilikuwa ya Freemason.
Yes.
Kuna watu wa kutoa wengine damu.
Yeah.
Yesu akaangalia, Freemason imefunga hapa watu, Yesu akavunja.
Yes.
Sema amen. Haleluya, haleluya. Akaenda kwa muhuri wa nne, muhuri ya magonjwa. Watu wanalia kansa, watu wanalia mgongo, watu wanalia alsa, watu wanalia miguu. Yesu akaangalia, Yesu akavunja, akaachilia uzima. Haleluya. Yesu akatembea kwenye chaneli zote ambao ulifungwa, akatembea akifungua, akatembea akifungua, akatembea akifungua, akatembea akifungua. Ninamaliza ujumbe. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ambia mwenzako usitoke hapa na ufungwa tena.
Usitoke kama umefungwa.
Hata kama ulifungua Mombasa, Yesu anakuja.
Hata kama ulifungwa Mombasa, Yesu amekuja.
Anakuambia usilie.
Yesu usilie.
Anakuambia usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Wachawi wanakosa kazi.
Yes.
Waganga wanakosa kazi.
Yes.
Mapepo inatoka kwako. Nataka uanze kuona baraka. Uanze kuona mafanikio yako. Uanze kuona uzima ndani mwako. Uanze kuona uponyaji. Uanze kuona maendeleo. Biashara vyako viinuliwe. Watoto wako wasome. Biashara vyako viinuke. Yesu anabadilisha. Yeye anabadilisha. Yeye anabadilisha. Yeye anabadilisha. Yeye anabadilisha. Yeye anabadilisha. Haleluya.
Hallelujah.
Akaambia Musa, akaambia Musa, hawa Misri mnaowaona hawa, kuna wakati inafika hamtawaona tena.
Yes.
Wacha nirudie.
Yes.
Akaambia Musa, hawa Misri mnaowaona hawa, kuna wakati inakuja hamtawaona tena. Wacha nirudie mara ya tatu. Akaambia Musa, hawa Misri na huyu Farao, kuna wakati inakuja hamtawaona tena.
Yes.
Wacha nimalize nikwambie hivi.
Yes.
Uliza yeye mambo hii unasikia.
Yeah.
Uliza yeye mambo hii unasikia. Pastor, shika mwenzako mkono. Shika mwenzako mkono. Kama unapenda Yesu wa this, shika mwenzako mkono. Wewe mama nakuona, shika mwenzako mkono. Mwambie tuende kwa Yesu. Mwambie tuende kwa Yesu. Mwambie tuende kwa Yesu. Mwambie tuende kwa Yesu. Neema imefunguka. Neema imefunguka. Neema imefunguka. Neema imefunguka. Neema ni inaiachilia. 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 Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, ni nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa.
Yes.
Neema imefunguka. Neema imefunguka.
Yes.
Ninapoongea nahitaji worship mzuri. Neema inafunguka.
Yes.
Nataka utulie.
Yes.
Tulia.
Tulia kwanza, tulia tafadhali.
Tulia nikwambie cha kufanya. Neno la Mungu linasema usipokee neema ya Mungu bure. Injili na kuhubiria hii, shetani alikuwa anataka kuizuia, lakini nilimwambia hawezi zuia, lazima itahubiriwa.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na nilikwambia itahubiriwa.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na itazaa matunda, itafungua mtu hapa, itakomboa mtu hapa, itaponya mtu hapa, itainua mtu hapa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na section mbili ambayo naenda kuhitaji.
Hallelujah.
Nataka mtu ambaye angependa Bwana niokoe, ambaye angependa kuokolewa, ambaye angependa kutoa maisha iliyozuia mafanikio yako. Iwapo kuna mtu angependa apokee Yesu, mpenda Yesu anakuhitaji. Mpenda Yesu ni mzuri. Hatukukuwa vile unavyotuona. Hii Shibale wengi wanatujua, tulisumbuka kila mtaa tukiingia, hatukuwa vile unatuona. Leo hii ukiona tumevaa suti, ni Yesu alitubadilisha. Shibale hii tulitembea, Shibale hii tulitembea wapendwa, wale tuliotembea na hata wengine wako, lakini neema ya Mungu ikishuka inaokoa mtu.
Yes.
Ili ukiuliza watakwambia hii Shibale tumezunguka, wale tulikuwa nao hata wako wazima, lakini neema ya Mungu iliniangukia, nikaona nyota yangu, Yesu akaniita, aliyeniita akanibadilisha.
Yes. Amen.
Hata wewe atakuita, hata wewe atakubadilisha, hata wewe atakufungua, hata wewe atakuponya.
Amen. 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 Amen.
Tambua Yesu, kataa maisha ya shetani, kataa maisha ya mateso, kataa maisha ya kuhangaika. Ukafa hujaokoka, ukafa hujaokoka, hautamtambua Yesu. Ungependa useme mchungaji, nahitaji maisha yangu yabadilishwe. Inua mkono niombe na wewe. Kwa yule mtu angependa tu wokovu, nataka tu yule mtu angependa wokovu. Hajawahi soma sala ya toba, lakini amesikia injili na anasema nataka niokoke. Inua mkono tu right, inua tu mkono juu. Asante Bwana kwa huyo dada. Tu aina hiyo tu ndo nahitaji. Nataka umlete. Huyo ndio ninaacha naye.
Amen.
Sitoki hapa kama hajafunguliwa.
Yes.
Sitoki hapa kwa hii jukwaa kama hajabadilishwa.
Yes. Yes.
Sitoki hapa kwa hii. Nashukuru sana. Kama kuna mwingine, nakuhitaji wewe. Yesu anakuhitaji. Situpendi wewe uteseke. Niliwahi teseka, najua uchungu wa kuteseka ukiwa nje ya Yesu. Heri uwe ndani ya Kristo. Iwapo kuna mwingine, iwapo kuna mwingine, inua mkono juu. Angependa wokovu, usione haya jirani yako. Neema ikifunguka itumie, neema ikishuka itumie. Kama kuna mwingine, nataka nishukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Nataka nishukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Ningependa mchungaji mmoja akuja dini nao wasongeshe hapa, songesha ndugu hawa hapa. Nzuri. Yaani ukitembea wewe ujioni, lakini ukitembea mbele imefungwa, nyuma imefungwa. Hakuna prosperation, hakuna prosperation katika maisha yako. Hakuna kufunguliwa, hakuna kuinuliwa, hakuna hatua. Nataka leo Yesu atende jambo. Nataka worship. Wakati wanamwabudu Mungu, nataka uanze kutafakari. Je, ni mihuri ya ukoo ya jamaa iko waendelee? Hii ni yangu. Hii ni yangu inatumika. Asante Yesu. Nataka ufunike macho yako na uelekeze imani kwa Mihuri. Operation ya kuvunja mihuri. Hata kama uliwekwa muhuri na shetani inavunjwa. Hata kama uliwekwa mihuri na wachawi inavunjwa. Hata kama uliwekwa mihuri na ukoo inavunjwa. Hata kama uliwekwa mihuri kuwa mgonjwa inavunjwa. Nataka ufunike macho na uwakilie imani ya Kristo iwe ndani mwako. Inua mkono kume juu.
Nimemuona Bwana Yesu, Bwana wa vita.
Wewe ni Bwana wa majeshi. Katika maisha yako, maana yeye ni Mungu wa neema.
Bwana Yesu, Bwana wa vita.
Yeye ni Yesu wa vita. Anataka kuonyesha neema yako sasa. Neema ya Yesu inatosha. Yeye ni Baba wa vita. Amini kwa kila unahitaji Yesu anatenda. Saa ya Bwana imetimia sasa. Wewe ni Bwana unatenda mambo makubwa. Yesu aingie katika maisha yako. Yesu aingie fungua maisha yako. Ufalme, jina lako libarikiwe, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo Yesu,
Nashukuru kwa neema ya siku ya leo baba yangu, maana wewe ni Mungu mwenye kufungua Baba.
Bwana wa majeshi. Ndiyo Yesu,
Hata waliofungwa na Ibilisi ni wewe unaofungua Jehova.
unafungua Bwana.
Waliofungwa na wachawi na waganga wote, waliokataliwa maisha yao yote, Simba wa Yuda.
Jehova, Bwana wa majeshi.
Baba, imetimia saa yako mwenyewe.
Yesu, ingia Bwana, ingia Yesu, ingia Yesu, ingia Yesu, ndiyo Bwana, ingia Yesu, Washa Bwana, washa,
Ingia mahali hapa Yesu wa Nazareti. Baba, ingia mahali hapa Roho wa Baba. Ingia Yesu wa Nazareti. Ingia Yesu mwana wa Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Yesu wa Nazareti. Washa moto Baba. Washa moto Baba. Washa moto. Washa moto Yesu. Washa moto Baba. Giza la mapepo lote kemea.
ingia kwa jina la Yesu,
Bwana, vifungo vyote vya shetani kwa jina la Yesu. Piga!
piga kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu, Bwana wa majeshi, Baba, zungusha Bwana, zunguka Yesu, zunguka Bwana, Bwana, zunguka Yesu, zunguka Yesu, zunguka Yesu, zunguka Bwana majeshi,
Wewe ni Yesu wa Nazareti. Naomba baba yangu, zunguza mkutano sasa. Zunguka Bwana wa majeshi. Zunguka Baba mwenye neema. Operation yako Baba. Zunguka mahali hapa. Zunguka Yesu. Zunguka Baba. Hey! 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 Roho Baba mfalme wa amani mtakatifu wa Israeli. Yesu umeshuka.
Bwana wa majeshi, shuka Bwana, shuka Yesu, shuka Bwana, umeingia Bwana, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Baba,
Umeshuka Baba. Umeshuka Baba. Umeshuka Yesu. Roho umeingia. Anza kufungua sasa. Anza kufungua Yesu. Anza kufungua Baba. Madai ya giza yote piga.
piga kwa jina la Yesu,
Vita vyote vya shetani juu ya maisha ya watu wako. Kemea.
kwa jina la Yesu,
Vifungo vyote madai ya giza piga.
piga kwa jina la Yesu.
Wewe ni roho.
Yesu, ndiyo Bwana, Bwana wa majeshi, washa Bwana,
Wewe ni roho. Wewe ni roho. Washa moto.
Washa moto Baba. Washa moto Yesu. Kamata nguvu zote za giza.
Katika jina la Yesu.
Kamata nguvu za mapepo.
Katika jina la Yesu.
Kamata nguvu za wachawi na waganga.
Katika jina la Yesu.
Kamata nguvu za ibilisi.
Katika jina la Yesu.
Wote waliofunga maisha yako kwamba hautafaulu hao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kamata hao mara moja. Waliofunga familia yako kwamba haitaenda mahali. Kamata hao. Piga! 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 Piga!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes! Wewe ni simba wa Yuda.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni simba wa Yuda. Wewe ni simba wa Yuda. Wewe ni simba wa Yuda. Kamata ibilisi mateka. Kamata yeye. Kamata yeye. Kamata yeye. Simba wa Yuda mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe ni roho.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni roho.
Yesu wa Yesu wa Kwa jina la Yesu.
Wewe ni roho. Hata kama ni joka ilikufunga, itakuachilia leo.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama ni waganga walikufunga, watakuachilia leo.
Kwa jina la Yesu. Niachilie.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Simba wa Yuda mwana wa Mungu aliye hai. Simba wa Yuda mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Operation ya mbinguni imeanza.
Fanya Bwana.
Operation ya mbinguni imeanza.
Wachilie Yesu.
Operation ya mbinguni imeanza.
Wachilie Bwana.
Operation ya mbinguni imeanza.
Wachilie Yesu.
Operation imeanza.
Wachilie Bwana.
Kamata mateka nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za mapepo, kamata hiyo.
Kwa jina la Yesu kamata.
Kamata ibilisi mateka.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata wachawi mateka.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu piga!
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Vita vyote vinapojiinusha kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Piga!
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey! Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Yesu wewe ni Bwana.
Simba wa Yuda mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ni Bwana.
Kamata majini mateka.
Kamata kwa jina la Yesu aliye hai.
Shika majini hiyo mateka.
Kamata katika jina la Yesu.
Kamata majini yote mateka.
Kamata katika jina la Yesu.
Kamata hiyo kitu mateka Baba.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata hiyo roho Baba.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata huyo mateka.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata yeye.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata yeye. Kamata yeye. Kamata yeye.
Kamata, kamata, kamata.
Kamata yeye.
Kamata, kamata, kamata.
Kamata yeye.
Kamata, kamata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata Yesu.
Aliyefunga maisha yako.
Kamata Bwana. Kwa jina la Yesu.
Yako. Piga yeye. Piga. Piga yeye. Piga. Piga huyo. Piga. Piga yeye. Piga. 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 Mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mapepo sasa ingia kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Peleka mapepo kuzimu sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Peleka mapepo kuzimu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Peleka mapepo kuzimu sasa.
Peleka ingia kuzimu.
Kwa jina la Yesu piga.
Piga.
Madai ya giza, vita vyote vya shetani vinapojirushwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Piga hiyo.
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey! Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho mfalme wa amani, mtakatifu wa Israeli.
Ndiyo Bwana.
Hiyo nguo ianze kutolewa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Toa hiyo nguo sasa Baba.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo nguo alivalishwa, toa hiyo kitu Baba.
Kwa jina la Yesu Nazareti.
Toa hiyo kitu aliwekwa hiyo ndani.
Kwa jina la Yesu.
Toa hiyo kitu aliwekwa ndani hiyo.
Toa kwa jina la Yesu.
Hiyo kitu alivalishwa hiyo, toa hiyo nguo.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo nguo mara moja Baba.
Toa kwa jina la Yesu.
Hiyo nguo toa hiyo mara moja.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo nguo mara moja Baba.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo nguo Yesu wa Nazareti.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo mbele yake Baba.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo giza hiyo.
Toa kwa jina la Yesu.
Toa hiyo giza. Wewe ni Baba wa majeshi. Wewe ni Simba wa Yuda.
Ndio.
Wewe ni Roho wa Baba.
Ndio Bwana.
Wewe ni Yesu wa Nazareti.
Bwana majeshi.
Hiyo giza hiyo piga.
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Wachawi na waganga, vita vyote vya shetani juu ya maisha yao. Piga!
Piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Maroho za mauti yote kemea.
Kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa mihuri ifunguliwe.
Kwa jina la Yesu fungua.
Fungua mihuri sasa Baba.
Fungua hiyo mihuri.
Fungua mihuri Bwana wa majeshi.
Fungua Baba.
Waliofunga baraka zao.
Fungua Yesu.
Baba fungua sasa.
Fungua Yesu.
Waliokalia maisha yao.
Fungua Yesu.
Fungua sasa Baba.
Fungua Yesu.
Fungua roho.
Fungua.
Fungua Yesu. Fungua Baba.
Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Huyo mchawi, kamata huyo mtu.
Kwa jina la Yesu. Kamata kwa jina la Yesu.
Amesema hautaoleka.
Kwa jina la Yesu.
Amekalia maisha yako ni taabu.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yako ni shida tu.
Kamata yeye kwa jina la Yesu.
Unaoleka ukihama.
Kwa jina la Yesu.
Bwana mwenye neema, ufalme ni wako.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kamata huyo mtu mateka mara moja.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata yeye mateka mara moja.
Kamata kwa jina la Yesu.
Huyo kufanya unahangaika siku zote huyo.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata yeye mateka mara moja.
Kamata kwa jina la Yesu.
Kamata yeye mateka mara moja.
Kamata kwa jina la Yesu.
Huyo wa huzuni Wachawi na waganga, madai ya giza yote. Piga! Piga! Nashukuru Bwana wa majeshi. Kila mmoja mahali hapa, maisha yake Baba yafunguliwe. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yao yafunguliwe. Wewe ni Baba wa majeshi. Hata wenye kusoma wote Baba, fungua maisha yao. Wenye kazi wote Baba, fungua maisha yao Baba. Rejesha baraka Baba. Rejesha Yesu. Rejesha Baba. Rejesha Yesu. Asante kwa neema hiyo. Asante Roho wa Baba. Asante mwenye enzi Yesu. Asante mfalme wa amani. Mapenzi yako Baba imetimia. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Pigia Yesu makofi. Ametenda. Ametenda.
Sema fire! Sema Jesus! Kuna mpendwa anasema kwamba bag yake mtu amechukua. Tafadhali, kama uko na bag ya huyo mpendwa yenye si yako, hakikisha umefanya nini? Umpelekea. Bwana asifiwe. Namba 2, hakikisha kwamba pia hapa kuna kifunguo, sijui ni ya pikipiki ama ni ya nini, mwenyewe tafadhali. Fire! Nikisema fire unasema kesho. Haya, kesho! Kesho! Fire! Fire! Kesho! Kesho! Fire! Fire!
Stahili. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, kwa neema na mapenzi yako Jehova Jireh. Tulikuitisha Bwana tukakuona, Bwana ukatuzuilia mvua Jehova. Tunashukuru kwa maana wewe ni Mungu mwema, kwa nguvu na uweza wako Jehova Jireh, injili imehubiriwa Bwana, kwa neema na nguvu zako Bwana. Asante kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu nimeomba.